Ilikuwa ni majira ya mchana katika jengo hilo la NSSF Waterfront ambalo kuna ofisi ya waziri wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambapo mashuhuda wanadai chanzo cha moto huo ni bajaji iliyokuwa imeegeshwa katika eneo la maegesho kuwaka moto ghafla bila kujulikana ilikuwa na tatizo gani.
Kwa bajaji hapa ndiko tukapigiwa simu, tumekuja kuzima.
Na pengine bajaji ilikuwa ni mali ya nani?
Ya Wizara ya mambo ya nje.
Madhara gani ambayo yamepatikana baada ya bajaji kupata tatizo?
Iliungua yenyewe yote. Ndio.
Ilianza kuwaka moto mdogo mdogo mpaka kuanza kufika nani, kuanza kulipuka. Hatimaye raia tunazunguka eneo hili kwa kiasi kikubwa tumenusurisha moto.
Miongoni mwa watu waliokuwemo ndani ya jengo hilo ni waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Mheshimiwa Charles Mwijage, ambaye mbali na kushtukizwa na tukio hilo la moto alihusika kwa kiasi kikubwa kuokoa watu waliokuwemo katika jengo hilo.
Nasikia kelele za moto, kwa hiyo kilichofuata ni kukimbia kutafuta njia ya rescue kuweza kuwatoa wafanyakazi. Tumeweza kuwatoa wafanyakazi kwa kutumia emergency, wametoka wote, lakini jambo moja la kushukuru ni kwamba kuna vijana hawa walioko hapo, madereva, mataxi driver, walikuja kwa nguvu, wakaja na ndoo za maji, wakaweza kupambana na moto wakauzima. Kimsingi vifaa rasmi vya kuzima moto vilikuta vijana wetu wameshauzidi nguvu moto.
Baadhi ya mashuhuda wamesema ingawa moto huo ulidhibitiwa kabla ya kusambaa katika maeneo mengine, baadhi yao walishikwa na butwaa, huku asilimia kubwa wakionekana kuchanganyikiwa.
Mshtuko ulikuwepo lakini ulikuwa mdogo. Unajua wengi wa wafanyakazi hapa wameenda JKT. Hata mimi mwenyewe nimeenda mmemchukua kipofu pale, tunaye mfanyakazi mwenzetu, nikamshika mkono nikateremka naye mpaka chini.
Ni Waterfront jijini Dar es Salaam. Jengo hili ambalo linaonekana mtazamaji, sasa hivi inaonekana hali ni shwari, lakini hapo awali watu walikuwa wanakimbia kutokea eneo moja kuelekea eneo lingine, na tunaambiwa kwamba wengine kama kina mama walikuwa wanatamani kutoka juu gorofani kushuka chini, lakini walikuwa hawawezi. Moto ulitokea katika eneo la kuegesha magari, eneo la chini kabisa, lakini kwa bahati nzuri moto huo umedhibitiwa. Kutoka katika jengo la Waterfront jijini Dar es Salaam, Samaila, ITV.